Amen. Na kuangalia wewe, hata dunia inikatae, nitabakia nawe, nashikamana na wewe, na kuangalia Yesu, hata dunia inikatae, nitabakia na wewe, nashikamana Yesu nakuangalia. Haleluya. Natosha Yesu. Utukufu, heshima. Oh Yesu. Oh, oh, na wewe nakuangalia wewe, nitabakia na wewe Baba. Haleluya. Nakuangalia Yesu, hata dunia inikatae, nitabakia na wewe, nashikamana. Oh Yesu, nakuhitaji Yesu katika siku ya leo. Nyosha vidole zako, pokea huduma yako na nguvu ya Yesu. Nyosha katika watu katika katika maisha yako. Roho atembee katika Yesu. Oh Yesu Baba. Oh Yesu. Oh Yesu. Ah. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Nataka niongee na mtu mmoja hapa katika mchana wa leo, katika asubuhi ya leo, mtu ambaye anaitwa Mefiboshethi. Nataka niongee na Mefiboshethi katika asubuhi ya leo, katika somo hili ambalo tunalizungumza. Amen. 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 Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Katika somo ambalo tunazungumza, kuna watu walitazama katika mtandao na wamoja wakasema hawasikii Kiswahili, wanataka tuwatie Kiingereza ili wasikie somo. Amen. Haleluya. Kuna watu walitazama somo hilo kwa mtandao na likabariki watu. Nikasema leo naendelea na somo kwa kitu ya pili ya somo hilo. Natamani wasikie somo hilo. Bwana asifiwe sana. Wakifungua mtandao ili wasikie nini tumezungumza ambapo Roho amesema katika asubuhi ya leo katika somo hilo la kuhusu siri ya kutawala ulimwengu wa roho.
Amen.
Amen. Siri ya kutawala ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Maana tumeitwa kwa ajili ya kutangaza habari njema na kutembea mahali pote ulimwenguni mzima.
Yeah, we were called to preach the gospel and move around the world.
Hatukuitwa ili kubakia mahali moja,
Yeah, we were not called to remain in one place,
lakini tuliitwa ili tutangetange kwa ajili ya habari njema.
but we were called to go outside so that we can the word of God.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwezi wa 12 nakuwa nimetoka, nikawia sana wa kwanza
Yeah, perhaps in December I will go
kwa utukufu wa Mungu.
from God glory.
Siri ya kutawala ulimwengu wa roho.
The secret of reigning realm.
Lakini kabla ni katika somo wala nisema hapo, nimesema hiyo Sunday,
Before I continue,
nazungumza asubuhi ya leo na Mefiboshethi.
in this morning, I want to talk to Mephibosheth.
Naongea na Mefiboshethi.
I'm talking to Mephibosheth.
Naongea na huyu mtu ambaye ako na DNA ya mbinguni.
Yeah, I'm talking to somebody who has a Spiritual DNA.
Mtu ambaye damu yake ni damu ya mbinguni.
Yeah, somebody who has a spiritual DNA.
Ingawaje kuna damu ya mbinguni, uko na damu ya Mungu, lakini unaishi katika maisha ya mateso, lakini mambo yako yanafungwa kwa angani,
If you have a spiritual DNA, if you have a godly DNA, but you are suffering too much. Yeah, your things are bounded in hair.
mambo yako hayaendeki.
Yeah, you are suffering a lot.
Na wewe uko mwana Mungu aliye hai,
And you are the son of the living God.
na Mungu anakuangalia mwanangu yuko mahali pale, mbingu ziko karibu yako za kutazama,
And the God sees you here. Yeah, the one sees you.
lakini mambo yako yanafungwa.
But your things are bounded in the spirit.
Unagusa hiki na hiki hakiendeki,
When you touch this, it doesn't move.
kwa sababu kuna mambo yamekuandalia katika njia yako.
Yes.
Wameandaa wana simba katika njia.
Yeah, they prepared a lion on the path.
Anaongea huyu Mefibosheti.
But Mephibosheth, the blood of Mephibosheth,
Damu ya Mefibosheti ilikuwa ni damu ya kifalme,
it
damu ya kifalme.
was the king's blood.
Amen, amen. Damu ya kifalme ya Mefibosheti.
Mephibosheth's blood, it was the blood of kingdom.
Maana baba ya Mefibosheti
Mephibosheth's blood.
aliitwa Jonathan, baba yake.
Yeah, the father of Mephibosheth was Jonathan.
Na Jonathan alikuwa ni mtoto wa Sauli,
And Jonathan, he was the son of Saul.
na Sauli alikuwa ni mfalme wa Israeli.
And Saul was the king of Israel.
Inamaanisha kwamba baada ya Sauli kutawala Israeli,
It means that after Saul reigned Israel,
ambaye angeingia kutawala angelikuwa ni Jonathan.
the one who was supposed to be a king was Jonathan.
Amen, amen.
Amen.
Na Jonathan angekufa, Jonathan
Yeah, after Jonathan,
ambaye angeingia angekuwa Mefibosheti.
it was Mephibosheth.
Amen, amen. Sababu ilikuwa ni utawala wa kifalme.
Amen. Yeah, it was the kingdom here.
Lakini siku moja Mefibosheti
But one day Mephibosheth,
akajikuta Lodebar,
he found himself in Lodebar.
ako nje ya ufalme, ako nje ya Yerusalemu.
He was out of the city. He was out of Jerusalem.
Na kawekwa sheria katika mji wa Yerusalemu
And there was a law in Jerusalem.
ya kwamba kiwete akiwezi kamwe kuingia Yerusalemu.
Any lame should enter in Jerusalem.
Mtu ambaye haiko sawa kiakili
Any abnormal
hawezi kaingia Yerusalemu.
wouldn't go in Jerusalem.
Inamaanisha kwamba Jerusalem ilikuwa ni mji wa watu wazima,
It means that Jerusalem, yeah, it was a city of normal people.
mji wa watu waliobarikiwa na Bwana.
Yeah, those who were blessed by the Lord.
Lakini Mefibosheti, damu ya kifalme, damu ya kitawala, ako nje ya Yerusalemu.
But Mephibosheth, although he had the blood of the kings, although he had the blood of authority, but he was out of Jerusalem.
Sababu gani?
Why?
Ulimwengu wa giza
Yeah, the demonic realm,
ulifunga nyota ya Mefibosheti.
yeah, it bounded Mephibosheth's star.
Ulimwengu wa giza
The dark area,
ulifunga maisha ya Mefibosheti.
it bounded the life of Mephibosheth.
Ingawaje alikula aje na maharage,
Even though he ate others cabbage,
lakini maisha ya Mefibosheti ilikuwa imefungwa na ulimwengu wa anga.
but the life of Mephibosheth, it was bounded in
Sasa kuna siri, kuna siri.
There is a secret.
Niko polepole, sikimbii, polepole, usiende haraka. Tu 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 tu. Meza mate. Amen, amen. Amen, amen. Tu tu pole pole, niko pole pole, sikimbii. Amen, amen. Haleluya.
Amen.
Kama somo ligusa watu ibariki watu, ukipita pole pole kwa ulimwengu mzima usikie. Amen, amen.
Amen.
Nasema hivi,
I'm saying this.
Mefibosheti,
Mephibosheth,
ulimwengu wa giza
the dark realm
ulifunga maisha ya Mefibosheti.
pounded Mephibosheth's life.
Ingawaje alikula vizuri,
Even though he ate good,
lakini maisha ya Mefibosheti ilikuwa imefungwa.
but the life of Mephibosheth, it was bounded.
Mambo ya Mefibosheti ilikuwa imefungwa.
Things of Mephibosheth, it was a light up.
Maana Jonathan wala Sauli walikuwa na mashamba, walikuwa na mali, lakini hii mali ya Sauli na mali ya Jonathan ilikuwa imenyang'anywa tayari,
Jonathan or Saul, yeah, they ate some farms, they ate some wealth, but all the belongings of Saul and the Jonathan, it was captured.
ilikuwa imenyang'anywa.
It was captured.
Na hii mambo ilikuwa ni ulimwengu wa giza.
And it was captured by dark realm.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kuna siri ya
There is a secret
Na ulimwengu upo,
And then this realm,
na ulimwengu unafanya kazi.
it is working.
Na ulimwengu wa roho, ulimwengu ambao unakuwa na maamuzi
This spiritual realm, yeah, it has authority
dhidi ya ulimwengu wa mwili.
over the physical realm.
Kwamba ulimwengu wa roho ulikuwa ulifunga mambo yote ya Mefibosheti.
The spiritual realm, yeah, bounded everything of Mephibosheth.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Ulimwengu wa roho ulifunga mambo yote ya Mefibosheti.
Yeah.
Na ulimwengu wa mwili ukakubali
Yeah, this physical realm accepted
ile mambo ilifunga katika ulimwengu wa roho.
the things that were light up.
Ulimwengu wa mwili ukakubali kwamba Mefibosheti aishi katika maisha ya aibu.
Yeah, the physical world accepted Mephibosheth to live in shame.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ndugu, Waefeso 6, twende Waefeso 6. 6 Waefeso.
Ephesians 6.
Tusome pale 6 Waefeso pale 6:12. Nanze hiyo basi ya utangulizi. 6 Waefeso. Twende pale.
Waefeso 6.
6:12. Twende kusanya.
Nasoma Waefeso 6:12. Tumesimama kwa kuheshimu neno la Bwana. Inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
Kupigana kwetu wala kushindana kwetu si juu ya damu na nyama,
bali ni juu ya falme
bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza
na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya
na juu ya majeshi ya pepo, wakuu wa giza na jeshi ya pepo angani,
katika ulimwengu.
Katika ulimwengu wa roho. Amen. Kaa chini kwa makofi mazuri.
Amen.
Kushindana kwetu sisi
Our fighting
si juu ya damu na nyama,
is not by flesh or blood,
bali ni juu ya wakuu.
but it's over the rulers.
Amen, amen.
Amen.
Bali juu ya wakuu
Over the rulers,
na juu ya wafalme
over the kings
katika ulimwengu wa roho.
in the spiritual realm.
Inamaanisha kwamba kuna wakuu na kuna wafalme wanaodeal maisha ya watu duniani.
It is simply means they are rulers and the kings, yeah, who are fighting the lives of people in this world.
Amen, amen.
Amen.
Nasema inamaanisha kwamba kuna wakuu na kuna wafalme wanaodeal maisha yako na yangu hapa duniani.
They are rulers and the kings, yeah, they are depressing our lives.
Na hao wakuu wa ulimwengu wa roho
And then these kings of that realm, they have authority.
wanakuwa na maamuzi, wanakuwa na decision juu ya ulimwengu wa mwili.
They have a decision over this current world.
Mambo yote tunayopitia duniani ni wakuu wa angani,
Everything that you are passing through are determined by the rulers, are determined
ni majeshi ya anga ndio inaamua tuingie katika mahali pa kusema duniani.
by dark soldiers.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sasa Mungu akinena kitu,
If God says something,
wakati Mungu anatamka maneno,
when God says something,
huu ulimwengu wa roho kwa upande wa giza,
this dark realm, on the dark realm,
nasema hivi, kuna pande mbili.
there are two parts.
Kuna ulimwengu wa roho pande ya nuru na ulimwengu wa roho pande ya giza.
There are spiritual world on light, another one on dark.
Sasa Mungu akitamka neno upande wa nuru,
When God says on light, on that side, yeah, they are already.
upande wa giza unakuwa na taarifa. Amen, amen.
Amen.
Unakuwa na taarifa.
Yeah, they get an information.
Mungu amesema juu ya Yeremia.
God has said over Jeremiah.
Sasa hii taarifa inaenda upande wa giza.
And this information, it is on the dark side.
Amen, amen.
Amen.
Sasa upande wa giza unaenda kudeal maisha ya Yeremia duniani.
On that side, yes, start now fighting the life of Jeremiah.
Inadeal maisha ya Yeremia ili kwamba hii neno ambayo Mungu ametamka isitokee katika maisha ya Yeremia.
They started fighting so that the word that God spoke cannot reveal the life of Jeremiah.
Amen.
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 Jeremia unasafiri kwenda Ulaya.
God said, Jeremiah, you go to abroad.
Amen, amen.
Amen.
Sasa pande ya nuru ya giza
On the dark side, they got the information.
inapata taarifa. Amen, amen.
Amen.
Ile taarifa. Alafu wana communicate.
They communicate themselves.
Wana communicate. Wanasema kwamba kuna sauti imesikika ya kwamba Yeremia anasafiri.
They said that we had a voice that Jeremiah is traveling.
Sasa mjitahidi, mjitahidi yote, mjitahidi. Mwende mkaziwie hiyo sauti. Mkafunge maisha ya Yeremia ili asisafiri.
Yeah, prepare ourselves so that we can go and block that voice that said unto Jeremiah.
Amen. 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 Sikia.
Amen.
Inamaanisha kwamba jambo ambalo lilitokea saa 6 mchana au saa mchana,
It means that what would be happened at noon, this thing,
hii jambo inachukua muda mrefu, sababu ulimwengu wa giza umekamata maamuzi kwa kutia maisha ya Yeremia.
it takes too long. Yeah, because that realm decided on it.
Kama Yeremia asimami
If Jeremiah is not standing,
apambane na ulimwengu wa roho wa giza,
fighting over the dark realm,
hii hitaji itakawia sana Yeremia.
yeah, this request will take too long.
Lazima Yeremia asimame ili aanze mapambano na ulimwengu wa giza upande wa giza.
Jeremiah must stand and start fighting over the dark realm.
Amen, amen. So lazima watu wa Mungu tusimame, tupambane na ulimwengu wa roho pande ya giza.
Amen. Brethren, we should stand and fight over this dark realm. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hebu mwanielewe vizuri. Mungu alifanya vizuri.
Are you getting me?
Angalia. Hata kama ni Mungu ametamka amesema,
If I don't God say something,
ulimwengu wa giza hautakuachia nafasi.
yeah, the dark realm can't let you.
Amen. Sababu wana macho kusema kwamba akigusa katika kazi ya business,
They have eyes and they know whenever you touch the business,
wala akigusa kwenye ofisi yake,
whenever they touch in your office,
hapa kuna baraka zake ziko pale, ataendelea mbele.
there is a blessing.
Amen, amen.
Amen.
Ataendelea mbele.
He will cross
So lazima pande ya giza watie mwanasimba kwenye kazi yako.
on the dark side. They should rise a lion.
Huu mwanasimba akuwe hapo kwa ajili ya kublock
This young lion should be there to eat
ili maisha yako isiendelee mbele, kazi yako isiendelee mbele.
so that your life cannot thrive, so that your business cannot thrive.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Twende kwa office. Mtu ako katika office,
When you are in your office,
mtu anaajiriwa leo,
you are employed today, you are in your office,
anafika kwa office, wewe uko wa kitambo,
and those who are there before, but this one who is new is promoted,
huyu anapata promotion, alafu wewe unasikia leta barua, inakuja barua
and you get a letter, a termination letter.
ya kufukuzwa kazi. Amen, amen.
Amen.
Sababu ulimwengu wa roho pande ya giza
Yeah, the spiritual realm on that side, they knew that
ulifahamu, ulijua kwamba tukimwacha huyu hapa kwenye kazi atakuwa tajiri na tajiri na tajiri sana.
if we leave this one in this job, yeah, we will be rich.
Kumbe tusimamishe kazi yake ili awe masikini.
Yeah, let us so that can remain a poor.
Amen.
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 Haleluya. So hiyo ni pande ya giza.
Amen. That's what dark realm are doing.
Sasa lazima mtu wa Mungu asimame ajue kupambana na ulimwengu wa roho.
Brethren, we should stand and fight over the spiritual realm.
Maana maisha ya mtu binafsi,
Yeah, because our life, our blessings, your blessings, your better life,
baraka zangu, baraka zako, maisha yako mazuri Bwana ameyatamka katika maisha yako, lakini vita vyako wewe haiko wewe jirani yako ndio kupiganisha, lakini vita vyako wewe ni wakuu wa anga sio wanasimama ili wapambane na maisha yako.
God has already spoken over you. Your fighting, not at your neighbors, your fightings, they are rulers, are standing so that they can fight you.
Sasa wewe usipokuwa na mwelewa akili ya kutoka hii vita yangu mimi haiko juu ya ndugu yangu, ni juu ya wachawi na warozi, ni juu ya mapepo ya wakuu wa anga, ndio wanasimama kwa ajili ya kunipiganisha mimi.
Yeah, if you are careful, my fighting is not over my neighbor. They are over the sorcerers. They are over the evil spirits. Are there to fight me.
Lazima na mimi pia nisimame, nijue
And I shoulder
Nipambane na hii falme.
We should stand and fight over this realm.
Amen.
Amen.
Amen. Angalia nikwambie. Kutoka anasema ni Kutoka.
Exodus. In the book of Exodus.
Safari ya wana wa Israeli,
Yeah, Israelites journey,
kiukweli
truly speaking,
hii safari ilikuwa ni safari ya siku 11 days.
Truly speaking, this journey was only for 11 days.
Siku 11 wa Israeli kuingia Kanaani.
It was only 11 days so that the Israelites could enter to Canaan.
Ndio ilikuwa safari yao. Amen, amen. Ndio ilikuwa safari yao ya siku ngapi?
Amen.
Siku ngapi? Siku ngapi? 11 waingie wapi?
Only 11 days.
Kanaani. Amen, amen. Mnipate mzuri.
Amen.
Mungu anambia Musa, ambia Waisraeli mwende Kanaani. Wangetembea 11 jours na wanaingia Kanaani.
They could only walk 11 days and enter Canaan.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Angalia sasa.
Look at
Mungu akajua kama hao Waisraeli hawa
God knew that these Israelites,
ni wainafi, hawana hawapendi kupigana.
they are very weak, they cannot fight.
Sasa hii njia ya siku 11
Yeah, this journey of 11 days,
iko nyepesi sana ili waingie.
yeah, is very small.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Tusome basi, some.
Where is it?
Tusome basi ili watu wa Mungu watu waelewe. Tena kidogo kidogo ili tuko pole pole. Kutoka 12. Tena kidogo kidogo tu ili watu wa Mungu waelewe. 13 Kutoka. 3 Kutoka 13 na mstari wa 17 inasema nini? 3. 17 Kutoka 13 17.
Nasoma Kutoka 13:27.
17.
13:17.
Inasema nini?
Biblia inasema ilikuwapo Farao alipokwisha kuacha watu hao waende zao,
Yes sir.
Mungu hakuwaongoza kwa njia ya chini ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ni ya karibu,
Amen. Mpaka japokuwa ilikuwa
ni ya karibu,
ni ya karibu sana. Shuka. Shuka, shuka.
maana Mungu, ijapokuwa ilikuwa ni ya karibu, maana Mungu alisema wasije wakagairi watu hawa hapo watakapokutana na vita
Yes sir.
na kurudi Misri. Lakini Mungu akawazungusha hawa watu kwa njia ya bara kando ya bahari ya Shamu.
Amen. Kumbukumbu la Torati 1:2 inasema nini? Kumbukumbu la Torati 1:2 inasema. Anaweza tena some wala. Kumbukumbu la Torati 1:2.
Kumbukumbu la Torati 1:2 inasema ni mwendo wa siku 11,
Ah, basi ni mwendo
wa siku 11
wa siku 11 wafanya
kutoka Horebu kwa njia ya mlima wa Seiri, wa Seiri
ya mlima wa Seiri. Yes.
mpaka Kadeshi Barnea.
Kadesh Barnea. Amen. Amen, amen.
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 Bwana asifiwe sana. Ilikuwa ni safari ya siku ngapi? 11. 11.
It was the journey of 11 days.
Sasa Mungu akaandaa jamaa
God prepared these people.
wakila hii safari
If they could go on this road,
ya karibu sana,
which is very short,
hawataweza kupambana kupigana vita.
they can't know how to fight.
Lazima niwakatishe waanze kuruka mlima wa Seiri.
They got to turn them around so that they can move the mountain of Seir.
Amen.
Amen.
Amen. Ni hivi, hitaji ambayo unakuwa nayo
Amen. The request that you have,
Inakuwa na majibu leo.
It has the answers today.
Amen.
Amen.
Nasema hivi, hitaji ambayo unakuwa nayo
Yeah. The request that you have
inakuwa na majibu leo,
has the answers.
kama tu utasimama upigane vita.
If you are going to stand and fight.
Amen.
Amen.
Kama tu utasimama upigane vita.
If you will stand and fight.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Ukisimama upigana vita, hitaji yako ni leo unapata majibu.
If you stand and fight, yeah, your request is going to be answered.
Haleluya.
Amen.
Sababu gani?
Why?
Sababu utavuruga makomplo yote ya ulimwengu wa roho.
Yeah, you will tear down all disturbance in that realm.
Kila shauri yote mbaya ya ulimwengu wa roho itavuruga. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ulimwengu wa roho huwa unakuwa na complot dhidi ya mtu wanadamu ambaye katika ulimwengu wa mwili.
Yeah, the spiritual realm has a lot of disturbance more than our current world.
Sasa wakati wanadamu anasimama
When people are standing,
anavuruga complot zote,
they erase all disturbances, all devices
shauri zote mbaya zaidi yako.
over your life.
Sasa usiposimama, hii mashauri yote mbaya dhidi yako
If you are not standing, all these bad devices over your life will capture you.
itakushika. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya. Kitabu cha Waamuzi kinasema kwamba
In the book of Judges,
nikianza pale mstari wa 7,
if I read chapter 7,
simba
the young lion,
ambaye alikuwa ameandaliwa
they prepared the lion
na ulimwengu wa roho pande wa giza ili astop maisha ya Samsoni.
in the spiritual realm on the dark side so that he could stop the lion Samson.
Inamaanisha kwamba kuna simba anaandaliwa
I mean that there is a prepared lion
dhidi yako wewe ili astop maisha yako,
over your life so that it can hinder your life.
na huu simba atakuwa ni adui wa maisha yako.
And then this young lion is the enemy of your life.
Huu simba atakuwa ni mtesi wa maisha yako.
This lion is going to be the enemy of your life.
Huu simba atakuwa ni mchawi wa maisha yako.
This lion is going to be the sorcerer of your life.
Anasema huu simba anakuwa ni adui anayesimama kwa ajili ya kuzuia maisha yako. Haleluya. Na simba huyu huwa anaandalia katika ulimwengu wa roho. Unaandaa simba ni kwamba katika njia unayopitia ndani kwa hii barabara yako, kama kuna mafanikio katika barabara yako, lazima wataandaa masimba kule barabara yako, ili kwamba wewe usifanikiwe katika maisha. Amen, amen. Amen, amen. Nasoma kidogo pale, angalia. Daudi angelimuua Goliathi, Daudi angelikuwa mfalme. Amen. Daudi angeua Goliathi, wala angeua Goliathi, angepataka ufalme. Sababu Daudi aliua Goliathi na ufalme ukamtafuta na Daudi. Wakasema Sauli aliua maelfu, lakini Daudi aliua mamilioni maelfu. Ufalme ukamtafuta Daudi. So lazima Daudi asimame ili apambane na Goliathi. Kumbe na wewe mahali hapa siku ya leo lazima usimame upambane na Goliathi wa maisha yako. Ukiangalia Goliathi wa maisha yako utafikia katika ufalme. Halo? Halo? Usipouangamiza Goliathi wa maisha yako, haufiki katika ufalme. Na Mungu alisema wewe ni mtawala, wewe ni mfalme, wewe unasafiri, wewe ambaye kama hausimami uone kuangamiza Goliathi, haufiki katika hatima ya maisha yako, haufiki. Amen, amen. Haleluya. Ni lazima usimame uangamize Goliathi aliyesimama kwa maisha yako, ili ufike katika hatima ambayo Bwana amesema kwa ajili yako. Amen, amen. Sababu Goliathi alikuwa kizuizi kwa Waisraeli. Na Goliathi nani? Ni ulimwengu wa roho pande ya giza iliandaa Goliathi juu ya Waisraeli ya kwamba wasifike katika hatima yao.
Na huu ulimwengu wa roho mpaka leo unaandaa magoliati, unaandaa masimba isimame kwa ajili yetu, ifunge maisha yetu. Amen, amen. Lazima tusimame ili tuangamize Goliath anayesumbua maisha yako. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hatima ya Mefibosheti iliyo kwamba aishi mu maison royale, aishi mu nyumba ya kifalme. Ndio ilikuwa hatima ya Mefibosheti. Lakini ulimwengu wa upande ya giza ukaandaa mabaya, akajikuta kwa Lodeba. Amen. Kumbe niseme na mtu mmoja asubuhi ya leo ambaye hatima yake haiko ya kisi huko leo, lakini hatima yako ni hatima nzuri ambayo Bwana amesema katika maisha yako. Lakini huyu mtu asimame ili apambane na Goliath. Simama kwa miguu yako. Kwa wima kwa Biblia. Anasema huyu simba anakuwa ni adui anayesimama kwa ajili ya kuzuia maisha yako. Haleluya. Na simba huyu huwa anaandalia katika ulimwengu wa roho. Unaandaa simba. Ni kwamba katika njia unayopitia ndani, kwa hii barabara yako, kama kuna mafanikio katika barabara yako, lazima wataandaa masimba kule barabara yako, ili kwamba wewe usifanikiwe katika maisha. Amen, amen. Amen, amen. Nasoma kidogo pale, angalia. Daudi angelimuua Goliath, Daudi angelikuwa mfalme. Amen. Daudi angeua Goliath, wala angeua Goliath, angepata ufalme. Sababu Daudi aliua Goliath na ufalme ukamtafuta na Daudi. Wakasema Sauli aliua maelfu, lakini Daudi aliua mamilioni maelfu. Ufalme ukamtafuta Daudi. So lazima Daudi asimame ili apambane na Goliath. Kumbe na wewe mahali hapa siku ya leo lazima usimame upambane na Goliath wa maisha yako. Ukiangalia Goliath wa maisha yako utafikia katika ufalme. Halo? Halo? Usipouangamiza Goliath wa maisha yako, haufiki katika ufalme. Na Mungu alisema wewe ni mtawala, wewe ni mfalme, wewe unasafiri, wewe ambaye kama hausimami uone kuangamiza Goliath, haufiki katika hatima ya maisha yako, haufiki. Amen, amen. Haleluya. Ni lazima usimame uangamize Goliath anayesimama kwa maisha yako, ili ufike katika hatima ambayo Bwana amesema kwa ajili yako. Amen, amen. Sababu Goliath alikuwa kizuizi kwa Waisraeli. Na Goliath nani? Ni ulimwengu wa roho pande ya giza iliandaa Goliath juu ya Waisraeli ya kwamba wasifike katika hatima yao. Na huu ulimwengu wa roho mpaka leo unaandaa Goliath, unaandaa masimba isimame kwa ajili yetu, ifunge maisha yetu. Amen, amen. Lazima tusimame ili tuangamize Goliath anayesumbua maisha yako. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hatima ya Mefibosheti iliyo kwamba aishi mu maison royale, aishi mu nyumba ya kifalme. Ndio ilikuwa hatima ya Mefibosheti. Lakini ulimwengu wa upande ya giza ukaandaa mabaya, akajikuta kwa Lodeba. Amen. Kumbe niseme na mtu mmoja asubuhi ya leo ambaye hatima yake haiko ya kisi huko leo, lakini hatima yako ni hatima nzuri ambayo Bwana amesema katika maisha yako. Lakini huyu mtu asimame ili apambane na Goliath. Simama kwa miguu yako. Kwa wima kwa Biblia. Na Biblia inasema kwamba cha Isaya kwamba Mungu si mtu ili akasema uongo. Amen, amen. Si mtu. Mbona mambo ambayo Mungu amesema dhidi yako hayatokei? Mbona hayaoni katika maisha? Sababu gani? Sababu uko mdhaifu. Safari yako ni ya 10 na siku 11, lakini uko mdhaifu. Lazima usimame upambane na Mungu naye akutie nguvu akusaidie. Maana vita iko yako, vita ni ya nani? Ya Mungu. Ya Mungu. Umesimama ufike katika hatima yako. Haleluya. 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 Niseme ya kwamba lazima miezi mitatu hii tunasimama kwa ajili ya kuangamiza Goliathi anayesumbua maisha yetu. Goliathi anayefunga mambo yetu. Goliathi anayefunga baraka zetu. Goliathi anayefunga makazi zetu. Lazima tusimame tumwangamize katika ulimwengu wa Wa roho panda juu, panda. Amen, amen. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana wapendwa. Bwana asifiwe sana wapendwa. Sasa angalia mahali kunakuwa failure ya maisha yako. Angalia mahali kunakuwa mambo yaendeki. Angalia hapa kunakuwa yaendeki. Ikigusa hapa huwa kunakuwa blocage, kunakuwa mambo yanakataa. Ikigusa hapa kunakuwa mambo yanakataa. Ikigusa hapa kunakuwa mambo yanakataa. Ni sababu gani mambo huwa inakataa? Kila siku mambo inakataa. Kumbe angalia hapo mambo inakataa. Maana hapo hapo ndipo kunakuwa Goliath anayesimama kwa ajili ya kufunga maisha yako. Amen. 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 Tuangamize Goliath wa maisha. Jiandae tuombe Mungu kwa kupoteza dakika 3, tuombe Mungu alafu tuangamize Goliath na Goliath aachilie maisha yetu katika maombi haya, katika maombi kemea nguvu za Goliath, kemea Goliath, kemea Goliath achia maisha yangu, kemea maroho ya Goliath achia maisha yangu, Goliath acha maisha yangu, Goliath acha maisha yangu, Goliath acha mambo yangu, Goliath kemea Goliath, Goliath acha maisha yangu katika siku ya leo. Acha mambo yangu Goliath, acha mambo yangu katika siku ya leo. Acha destiny ya maisha yangu, acha hatima yangu, acha hatima yangu, acha hatima yangu Goliath, acha hatima yangu Goliath, acha hatima yangu katika siku ya leo. Goliath, acha hatima yangu, hatima yangu Goliath, achilie hatima yangu kwa jina la Yesu aliye hai, acha hatima yangu katika siku ya leo. Goliath, acha hatima yangu, hatima yangu Goliath, achilie hatima yangu katika siku ya leo. Acha hatima yangu Goliath, acha hatima yangu katika siku ya leo. Natangaza ushindi wa Bwana katika maisha yangu. Goliath, acha hatima yangu, acha destiny ya maisha yangu, acha destiny ya maisha yangu, acha destiny yangu, destiny yangu achilie, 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 acha destiny yangu, acha destiny yangu, destiny yangu, acha destiny yangu, acha destiny yangu, destiny yangu ache katika jina la Yesu. Goliath, destiny yangu achilia katika muda huu, achia destiny yangu Goliath, destiny yangu achilie katika jina la Yesu, destiny yangu achilie katika jina la Yesu, destiny yangu achilia Goliath, achia Goliath destiny, achia Goliath destiny, destiny yangu achilia katika Yesu hai. Haleluya kwa Mungu katika destiny ya maisha yangu. Pambana kwa mtu Mungu, pambana vita, pambana vita ya Goliath ili achilie destiny ya maisha yako, acha hatima yako katika ufalme. Kuna ufalme anakusubiria pale mbele, ufalme nakwambia, achilie maisha yako, achilie destiny ya maisha yako, ukaingia katika ufalme, ingia katika ufalme ambao unakusubiria, ufalme kungoja pale mbele. Goliath, achilie maisha, achilie destiny yako,